Hi guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya YouTube. Kama ni mgeni, jina langu ni Wachikunda. So leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza ya kupaka wanja wa lulu kwa kutumia wanja wa kawaida. Kama mnavyoona hapo, nimechukua hiyo brush, then nimechana nyusi zangu vizuri kabisa kwa kuelekea juu. Then nitachukua wanja. Hakikisha wanja wako umeuchonga vizuri kabisa ili unapokuwa unapaka mstari utokee mwembamba. Then nitapaka kama hivyo chini, nitachora vizuri kabisa kuendana na nyusi zangu ambavyo Jesus Christ, kuendana na nyusi zangu jinsi zilivyokaa. Kwamba hakikisha mistari unaochora kwenye nyusi zako, mstari wa juu na wa chini ufuatane na nyusi zako jinsi zilivyo, hasa kama ndo unaanza kujifunza kupaka wanja. Ila kama ni mzoefu then unaweza ukadesign vyovyote vile ambavyo unataka nyusi zako zikae. So baada ya kuchora mistari yangu vizuri, hakikisha unajaza wanja kwenye sehemu ambazo hakuna nyusi. Kama hivyo mnavyoona mimi nyusi zangu ni nyingi, lakini baada ya kuchora frame ya juu na ya chini, ndani ya frame yangu kuna sehemu kabisa kutakuwa kama hakuna nyusi, then ndo sehemu hizo nitajaza wanja wangu vizuri. So hakikisha wanja wako umeujaza vizuri kabisa kama hivyo mnavyoona nimefanya. Then utachukua concealer kwa ajili ya kudefine wanja wako vizuri, kwamba uwe katika shape iliyonyooka na inayopendeza. Kwa hapo najaribu kuchana na kuondoa makali ya wanja ambao yanakuwa yamezidizidi kama hivyo mnavyoona. Sambaza wanja wako vizuri kabisa, ili kwamba utakuwa ukae sawa sehemu zote, kusiwe na sehemu nyingine imezidi, nyingine imekaa vibaya, kwingine upo, kwingine haupo hivyo. Aya, nitachukua hiyo hapo ni concealer, ni Ushans concealer, hiyo hapo ni liquid concealer. Then nitaweka mkononi kwa ajili ya kuanza sasa kuchonga nyusi zangu vizuri. Kwa unapokuwa unapaka wanja, usiwaze kwamba nitakosea au utakaa vibaya, kwa sababu baadaye utachukua concealer kwa ajili ya kusafisha. Na concealer ninayotumia hiyo hapo ni two shade lighter than my skin tone, kama mnavyoona ni nyeupe kabisa. Kwa hiyo kwa chini nitatumia hapo concealer kama mnavyoona. Unapotumia concealer inakusaidia kwenye kuchonga uso wako, no, kuchora nyusi zako vizuri kabisa. So nimeanza mwishoni then nimekuja huku mbele. Kwa nini nimeanza mwishoni then ndo nikaja mbele ya nyusi? Nimeanza mwishoni huku mwa nyusi kwa sababu brush yangu inakuwa na concealer nyingi. Unapokuwa unaanza kwa mara ya kwanza kupaka, ina maana utakuwa umechukua kiasi kingi cha concealer. Kwa ndio maana nashauri uanzie mwisho then ndo uje mwanzo, na hiyo pia itakurahisishia kwenye kublend concealer yako vizuri. So kama hivyo nitachana tena upande wa pili, nitachukua brush yangu ambayo ina concealer, then nitapaka mwishoni kwanza, afu nitamalizia mwanzoni. Ukifanya hivyo unapata urahisi wa kublend concealer yako hapo baadaye. Taratibu, hakikisha mistari yako ya concealer imenyooka vizuri kabisa. Rekebisha sehemu unazoona wanja wako umepindapinda hivyo. Kama ndo unaanza kujifunza kupaka wanja haitakuwa rahisi, lakini kadri unavyozidi kufanya mazoezi kila siku, then utaona wewe mwenyewe wanja wako unakuwa vizuri na unapendeza. So nitaondoa nini concealer ambayo imebaki baki kwenye brush, then nitatumia brush hiyo hiyo kusambaza. Kama unakuwa una tissue itakuwa vizuri zaidi, au wipes, unakuwa unasafisha brush yako then una blend vizuri. So kwa hapo mimi nitachukua hii hapo beauty blender, nitaanza kublend vizuri kabisa concealer yangu chini ya macho hapo hivyo.
So una blend vizuri kabisa mpaka utakapata uhakika kama concealer yako imeshasambaa vizuri kabisa kwenye jicho. Then nitahamia upande wa juu sasa. Upande wa juu sitatumia concealer, nitatumia foundation. Na kama unajifunza, huu ndo mchongo wenyewe, ndo habari ya mjini. Kwamba kama ndo unajifunza ni vizuri juu ukachonga uso, nini nyusi zako kwa kutumia foundation, kwa sababu kublend kwake itakuwa ni rahisi, kwa sababu unapokuwa una blend foundation ina maana utakuwa unachanganya na uso wako, yani na ngozi nyingine ya uso. Kama ni foundation ya rangi yako kwanza, alafu ndio hiyo utakayo apply pia usoni kwa kutokuwa na utofauti wa rangi. Kama hivyo mnavyoona kwamba nikija baadaye kupaka foundation itakaa vizuri kabisa, kutokuwa na mialama alama ya foundation ya, I mean ya concealer kwa juu kuliko sasa ningetumia concealer. Kuhakikisha kama unatumia concealer kwa juu kupaka kwenye nyusi zako, basi uwe na uwezo wa kublend vizuri kabisa mistari isijibakishe kuonekana kwa juu, kwa sababu mstari ukionekana kwa chini ni aheri kuliko mistari ya concealer ikionekana kwa juu ya nyusi zako. So hakikisha unachonga kabisa nyusi zako vizuri kwa juu kwa kutumia foundation. Baada ya hapo then utaendelea na hatua nyingine. So kama mnavyoona mimi hapo nimechukua foundation na ninachonga vizuri kabisa nyusi zangu. Nitachonga kwa kutumia brush hiyo mpaka pale nitakapoona mimi mwenyewe kwamba sasa hapa nyusi zangu zinaendana vizuri na zimenyooka kabisa, jinsi ambavyo mimi mwenyewe nitapendezwa. Take your time kutengeneza nyusi zako, kwa sababu katika kujifunza makeup kitu mojawapo ambacho ni kigumu kabisa kwenye kujifunza ni pamoja na kuchora, kupaka wanja. I mean, kupaka wanja ni kazi ngumu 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 ngumu. So chukua muda wako, usikate tamaa, jifunze taratibu, utajikuta umefanikiwa. So hivyo mnavyoona narudia rudia, najitahidi kulinganisha kwamba hizi nyusi hazijawahi kuwa mapacha. Yaani hata nyusi zako original kabisa kuziangalia lazima kuna mahali zinatofautiana. So najaribu tu kwamba kuweka ziendane, sio kwamba zifanane kabisa, hapana, ziendane. They are sisters guys and not twins. So kama hivyo zimeshakuwa madada hapo. Yeah, kama mnavyoona. Yeah, sio mapacha, hawa sio mapacha kabisa, ni kina dada. So kama hivyo namalizia, nahakikisha kabisa kama kila kitu kimekaa vizuri, then kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine. So ukiridhika kabisa kama wanja wako umekaa poa, unaweza ukaendelea na hatua nyingine. Mimi hapo nitamalizia kuchana chana nyusi zangu vizuri kabisa ili ziwe zimenyooka kulingana na shape yake original ambayo zipo hivyo. Kwa kama nyusi zako zinaelekea juu utazichana juu, kama nyingine zimelala kwa pembeni utazilaza hivyo hivyo, yani kuzipa tu muonekano mzuri. So mtaangalia muonekano wa mwisho kabisa baada ya kumaliza nyusi zangu na kupaka foundation kabisa. Mtaangalia jinsi ambavyo wanja wangu umekaa kwenye foundation. Haya wapendwa, kama hujasubscribe kwenye channel yetu hakikisha una subscribe guys. Asante sana kwa ambao tayari wamesubscribe, asante sana kwa ambao mara nyingi wanafuatilia video zangu mwanzo mpaka mwisho. Mungu awabariki sana. Usisahau kuacha comment yako hapo chini. Thanks guys for watching. Till next time.